Walimpeleka Atizer kwenye ahera ya bandia.
Niko mahali gani?
Bwana, uko ahera.
Nasikia njaa sana, nataka kula nyama ya nyangumi na kunywa pombe takatifu. Je, yapo maziwa, kahawa bofolo na siagi?
Hapana bwana, vyakula vya ahera huwa ni vya aina moja tu kwa mlo.
Sasa ni mchana au usiku?
Hapa ahera hakuna mchana wala usiku.
Sasa ni saa ngapi?
Hapa ahera hapana wakati.
Sasa nifanye nini?
Bwana, huna haja ya kufanya lolote katika ahera.
Malaika wengine wako wapi?
Katika ahera kila familia ina mahali pake.
Naweza kwenda kuwatembelea?
Katika ahera familia hutengana kwa masafa marefu sana. Itakuchukua maelfu ya miaka kufika kwenye familia nyingine.
Watu wa nyumbani kwangu watakuja lini?
Baba yako ataishi duniani miaka 20, mama yako miaka 30, na hawawezi kuja hapa wakiwa hai.
Akisa je?
Atakuja hapa baada ya miaka 50.
Hapa nitakuwa peke yangu mpaka watakapokuja.
Ndiyo bwana.
Akisa sasa anafanya nini?
Sasa anakusitikia. Iko siku atakusahau na kuiliwa na kijana mwingine. Hayo ndiyo maisha ya duniani.
Sasa nimeelewa kuwa maisha ya duniani hayakuwa mbaya kama nilivyokuwa nikidhani.
Bwana, maisha ya duniani ni mgumu sana.
Hali hii itaendelea kwa muda gani?
Milele.
Nitakuwa hapa milele. Afadhali njiwe kuliko kuwa hai.
Mfu hawezi kujua. Bwana, kulifanyika makosa, hujafa bado. Unapaswa kuondoka hapa ahera mara moja.
Ni hai bado?
Ndiyo, bado uhai. Nitakupeleka duniani sasa hivi.
Akisa, bado unanipenda?
Ndiyo, nakupenda, sitaweza kukusahau.
Kama ni hivyo, basi sasa ni wakati wa kufunga ndoa.
Atizer na Akisa waliishi raha mustarehe. Atizer aliacha kabisa tabia ya uvivu. Atizer na Akisa walikuwa wakiwasimulia watoto kwa njia ya ajabu, na wao alikuwa wakimalizia hadithi zao kwa maneno haya: Ahera ikoje? Hakuna mtu anayeelewa.